Ni mara ngapi umevunja mahusiano ya watu ambao pengine watu walikuwa wako very serious wanataka kuoana? Ni mahusiano mangapi ambayo umeyavunja?
Mengi sana kwa kweli. Ndo kazi yangu. Mimi niko kazini.
Shetani wa mahusiano ni huyu kwenye nchi.
Mimi niko kazini na akivunjika na enjoy sana.
Ndio kijijini kuna mtu wake, usiongee mengi mara moja.
Yaani naona kazi iko vizuri. Kazi yangu inaenda vizuri.
Ni msanii gani ukipewa kazi ya kusanitize mahusiano yake una uhakika kabisa kwamba hatoboi?
Behave. Wanatafutia penalty Kamari. Alikuwa nje lakini.
Mungu wangu. Hivi Kusa na Aunty Ezekiel, Kusa anagusaga simu ya Aunty Ezekiel. I mean Aunty Ezekiel anagusaga simu ya Kusa kweli? Kwa sababu
Mimi simu.
unajua ngoja nikwambie. Aunty Ezekiel ni anyway, singogelea mambo ya watu ngaza kutafuta hapa ngachio maisha. Ila unajua Aunty Ezekiel ni mtu ambaye ameshakula maisha mengi sana. Kusa bado ni kijana fulani hivi.
Kusa unajua Kusa huwa anajifunza dojo. Kwa hiyo sijajua.
Kwa hiyo mimi najua Kusa lazima yani, alafu mabinti wengi pia tuko chuo wanamuongelea Kusa, wanamtaka Kusa, wana matako, ni wazuri, warembo. Kusa atakupa mishale yote hiyo. Kwa hiyo Kusa kuna namna ukimsanitize vizuri achomoki.
Diamond vipi?
Ndio mmeniita kunigombanisha. Ah, mimi na Diamond sijui.
Konde Boy
Haeleweki. Yaani Harmonize haeleweki, anamtaka nani, ana date na nani, amelala na hatuelewi.
Konde Boy mimi sijajua mambo yake.
Kwa Konde Boy hatuelewi chochote.
Anataka kuonyesha.
Kwa Harmonize anaweza akashindwa.
Inategemeana lakini sijajua. Hilo lilikuwa swala la kiredio.
Wewe Harmonize ana date na nani?
Sijajua sasa hivi.
Tunaona sasa yeye mwenyewe anajua mimi nitafanyaje kazi. Hiyo kazi siiwezi.
Harmonize ni mtu wa matamanio.
Hiyo kazi siiwezi.
Ni mtu wa matamanio sana. Yeah.
Lakini vipi kuhusu Hamisa Mobetto?
Amesema we goli au
Asante, twende kazi.
Mwanya anapiga.
Hamisa Mobetto vipi?
Ah, Hamisa Mobetto kwa kweli, Mungu wangu, Hamisa Mobetto mwenyewe mahusiano yake ndo anasema yako nje ya nchi. Sasa utamsanitize mtu yuko nje ya nchi kweli?
Mbona unafanya kazi? Mbona kuna watu ushawahi kuwa sanitize wako nje ya nchi?
Wale ni Watanzania wenzangu. Yule mpuuzi mpenzi wa Hamisa Mobetto anaongea Kiingereza tu. Kumsanitize mtu kwa Kiingereza nako ni tatizo.
Huwezi kabisa.
Ah, kazi ngumu sana.
Ni elimu au nini?
Ah, Kiingereza kinapanda. Lakini kwanza kumwambia mtu una mpenzi mmoja, mwanze kubishana, aanze kwa Kiingereza ni tatizo sana.
Kwa hiyo unahisi kwa Hamisa Mobetto hutatoboa kwa sababu ya lugha.
Lugha nayo ni muhimu.
Whozu na Wema vipi?
Whozu na Wema. Unajua Wema amefikia kwenye stage kwamba yani Whozu afanye chochote atajua yeye, ila ni mpenzi wangu. Kwa hiyo Whozu na Wema hata ufanyeje wale kuachana nao mpaka waamue wenyewe sasa.
Huyu ana mahusiano sasa ya kwake na yeye
Anaitwa nani mwanamke wake?
Namjua mimi anaitwa Vicky. Namjua jina.
Kweli?
Sema anaokaa.
Ni kweli?
Ushawahi kujisanitize?
Ah, mimi yani kwa maana sasa hivi nimetoka simu yangu anayo yeye. Kwa hiyo anashika simu yangu muda wote na simu yake anashika muda wote ule.
Una comment gani ambayo unaweza kuiadi? Watu wanasema kwamba kuna baadhi ya context unawapanga watu.
Ah, watu kama wale na wapanga watu ni sawa. Yaani kama mimi ni content creator, ni ku create. Mimi nataka hizo comment za kusema kwamba unawapanga watu, mimi nazihitaji ziniongezee comment kumbe nipate madili.
Juma, karibisha wageni nyuma yako hapo Juma.
Kwa hiyo mimi nafurahi tu watu wanavyoandika, mimi huwaga na enjoy sana.
Karibisha wageni.
Kimfano nimekupa nafasi ya kwenye kuboresha contact zako.
Yes.
Maybe upo na mkurugenzi wa some promo, let's say.
Shafi, Mr. Mwanya baada ya dakika 5 anakuwa hapa. Yes, anaita Master.
Unatamani kitu gani wakuboreshe kwenye contact zako?
Oho, oho. Twende, twende.
Kwa sababu tukienda Kenya kuna mshikaji anaitwa The Pluto.
We, oho.
Nafikiri unamfahamu The Pluto.
Ah, we.
Anafanya wonders na video zake anatumia kamera maybe.
Hiyo. Wewe we, hiyo. Hiyo. Hiyo.
Wewe unatamani kitu gani matajiri wakuwekezee, labda wakusaidie?
Waoneshe, waoneshe. We, ah, asante. Hiyo.
Ah, kwa kweli kwa sasa hivi unajua tajiri inabidi ukae naye.
Hiyo. Hiyo.
Tajiri inabidi ukae naye.
We, kujifunza. Anakushinda nyoli kweli?
Tajiri inabidi ukae naye.
We,
Unajua anaweza kukupa nini na wewe unahitaji nini ndio mtakapoongea. Lakini kusema nitajibu kwa hapa hapa nitakuwa nadanganya ndugu yangu. Kwa hapa hapa nitakuwa nadanganya.
Lakini kwa haraka haraka tu, unajua sometimes kwenye maisha inawezekana uko naye hapa, lakini kuna watu wanapenda unachokifanya, na ndio maana umeinspire watu wengi sana.
anakuita kule. Nyoli, mbona unapita changa wanaume hawakupi chochote?
Sasa hivi katika engo uliofanya mara kwanza ikikupa umaarufu ambao unao sasa hivi na imani.
We, hiyo. Yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanatamani kujua kwa haraka haraka, maybe sio yeye, maybe kuna wengine, kitu gani ambacho kwa haraka haraka ukipewa unahisi kitakufanya ufanye contact zako kwa ubora zaidi?
Hiyo. We, twende. Twende. Waoneshe. Twende waoneshe. We. Ah. Juma, wewe shughuli yako tunaijua ni usiku, sio sasa hivi.
Ah, kiukweli sio nisemeje, lakini mimi huwa nafanya event zangu za vyuo vikuu. Nafanya na makampuni tofauti tofauti. Kwa sana sana watu waweke hela kwenye event yangu kuliko kunipa vitu.
Saidi Saidi ana uhakika wa 100% usiku wa leo.
Vitu ambavyo najua nikivipambania kwenye upande wa event nikitengeneza hela, vingi naweza nikanunua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikienda kwa msanii kumwambia mtu naomba sijui nisaidie nini, nisaidie nini, nisaidie nini.
Ila kwa tena Neema wa tabaki.
Ah, mimi ni msanii, niwekee hela tu nifanye kazi basi.
Dada, unapokuwa Dodoma anakuwa na vitu vingine vipo.
Tajiri Malik Some Promo, unaweza kutela kwa sababu kuhusu Shafi Kuna vitu ambavyo tushazungumza naye, nafikiri kesho kutakuwa kuna meeting maybe kwa KIREDIO pia.
Safi. Wasafi. Yeah. Usiku nyumba usiku wa leo.
Kuna siku nilikaa naye ukaniambia unapenda contact zake, ukasema kwamba unachukia kuona watu wanamcrush kwamba anapanga content, ukasema kama ni rahisi kupanga content basi wapange wao, kila mtu aende mjini.
Hakuna anayekupigia simu usiku au na tulia kama Tina alivyotulia.
Maybe umewasikia Shafi, unamalizana naye kesho kwa KIREDIO, event zake, unawekeza nini kwa KIREDIO?
Hapa tunataka Tina yeye mwenyewe kabla aondoke kwa Jumatatu ya usiku wa leo.
Nafikiri kazi zake zinafanya vizuri.
Wewe utaenda kulala na ngumi usiku wa leo.
Kwa kuwa kesho tunaanza na Shafii, basi nafikiri after Shafii tutafuata na bwana KIREDIO.
Yes. Mr. Mwanya akanipigia dakika 2 na hapa tunakata keki.
Unajua mimi sipendi kuongea sana, kazi za kutendeka. Nafikiri hata Shafii mara kwanza amesema kabisa kwenye swala la kazi, userious inabidi uwe mwingi sana.
Mama Mbiljake, umekosa kampani, anasema mtoto
Kwa hiyo mimi naamini sisi Sampromo Brand hatutoweza kuwaangusha kabisa.
utapata mwenza.
Nafikiri Shafii atakuwa kama kigezo kwa watu wengine. Yes, kwa sababu pia naamini utendaji wao wa kazi ni mzuri. Yes, kwa hiyo naamini yes, hawatotuangusha Sampromo Brand.
Mimi na swali moja, mara nyingi mnapokuwa mnawasupport content creator, mnasahau kwenye engo ya kuwalinda, kwenye engo ya kupambania haki zao. Unajua kuna watu wanaweza kuchukua video yako akapost YouTube, mwingine akatumia kupost kwenye matangazo, wewe unakuwa uoni, labda unaahidi nini?
Oh, walikuwa wamelala. Oh.
Hilo uzuri ni kwamba kutakuwa na swala lazima la mikataba.
Afrika amefurahi, wanangu wa Simba wanene wametoka.
Sawa, mikataba ambayo
Shafi, endelea na interview.
italinda kila kitu ambacho wao wanachoweza kukifanya.
Mvua imekata, tunaweza tukarudi kwa ajili ya kukata keki kwa sababu Mr.
Kwa hiyo sidhani kama utakuwa kuna ubadhilifu wa namna yoyote ambao unaweza kutendeka hapo.
Mwanya ameniambia yuko City Mondo anakuja.
Yes.
Kwa kumalizia KIREDIO na Shafi, kwa mafansi wenu wategemee nini maybe?
Kwa wale wanangu ambao hamna wanawake, endelea kujipambania, mvua imekuwa ni kubwa sana. Shafi.
Na natamani siku moja umsanitize mwanao.
Huyu atoboi. Kwanza yani lazima hata yani hata nikimsanitize naweza nisiposti. Kwa sababu naambia KIREDIO ukiposti hiyo clip hatuongei. Mimi namuelewa. Kwa hiyo mwanangu siwezi kumsanitize kabisa. Ni mshikaji wangu, mashabiki waendelee kutegemea kazi nzuri. Mimi ni mwanangu tumekutana tangu hatuja, yani hatuwezi kufika hapa tukawaita watu kwenye birthday. Tulikuwa tunaambia mwanangu happy birthday bwana, hatuna hata hela ya keki. Mpaka tumefika hapa, ina maana mwakani tutakuwa tunakutana hivi tumepaki mandinga hapo nje manini. Maisha yanaendelea.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni tunaendelea tukupambana yeye.
Unajua tumeona kabisa kwamba sasa hivi ushirikiano pia umekuwa mkubwa. Kila mmoja ana content zake na kila mmoja ana ladha zake. So at the sometimes mimi naona sasa hivi ni utendaji tu wa kazi. Mimi ninavyomuona KIREDIO ana move kwenye engo yake, mimi siwezi kumind. Na furahi na yes, mwanangu anaondoka. Alafu so leo, so jana. KIREDIO ni zamani sana. Ambia mwanangu hii tunaondoka, ameanza kutoka kipindi kile ana shoot zile za half za ndani. Amepunch zimeondoka mpaka anakuja kubadilisha content. So ni kitu ambacho mimi kwanza nafurahia kwa sababu mimi na KIREDIO tuko tofauti. Tupo kwenye tasnia moja na ni engo moja, lakini kila mmoja ana kitu tofauti. Huyu ana ladha zake na ana watu wake. So na KIREDIO watu wake engo wanachuo. Umeona? So mimi na enjoy. Umeona kama kwenye issue kama hizi KIREDIO anafika huko kuna watu wake na KIREDIO pia. So tunakusanya watu kwenye engo tofauti tofauti. Mimi inaweza ikawa ni issue ya KIREDIO kipindi kile amefanya ile show yake, sisi tulifika kwa wingi sana. Tulisupport na yeye mwenyewe anaona kwa sababu tuliposti, tukafanya, tulifika eneo la tukio na tuka shout out na mambo mengine yakaenda vizuri. So huu ni ushirikiano mkubwa na mashabiki waendelee tu kupokea kazi zetu. Sisi tunakuja vizuri. Mimi sasa hivi nilichoacha ni ujinga. Sasa nakuja kiupya zaidi. Yaani nimebadilisha mwaka, leo ni birthday yangu, so nahisi nimeachana ujinga niliokuwa nao, sasa naenda kwenye upya zaidi. Mimi si trend, nawaambiaga watu, mimi nakuwa. Mimi si trend, mimi nakuwa. Mimi sio mtu ninaye trend. Mimi si trend, mimi ni mtu ambaye nakuwa. Na ndio maana kamwe kwa karne ya sasa hivi, hichi kizazi sasa hivi, utoto ona sisi tunashuka eti mimi tuna drop it na up, no, bado mpaka tu punch kabisa. Tutegemee malengo yetu ndio tutaachia watu wengine wasogee. Yeah.
Bwana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Thank you sana.
KIREDIO, shukrani.